Mkuu wa masoko katika shule ya biashara UDBS Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Dr. Omari Mbura amesema wakati taifa la Tanzania likiendelea kuomboleza kifo cha aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, serikali inapaswa kumwenzi kwa kuendelea kutekeleza miradi iliyoanzishwa ikiwemo mradi wa treni ya kisasa SGR. Dr. Mbura ameeleza kuwa miradi hiyo ina manufaa makubwa kwa jamii na kuwa pindi itakapokamilika itachochea ukuaji wa maendeleo katika kila sekta hapa nchini.
Unajua, nchi nyingi ambazo zimefanikiwa kuruka katika hatua kubwa sana ya maendeleo kiuchumi ni nchi ambazo zimewekeza sana kwenye viwanda. Na vizuri zaidi ni kwamba ikitokea viwanda hivyo vinapata malighafi kutoka nchi inayohusika, manake ni kwamba mtiririko mzima wa thamani mpaka ile bidhaa inaingia sokoni unaweza kuwa mzuri sana na kunufaisha watu wengi sana. Sasa ukiangalia kwa mfano mradi kama wa umeme, ni mradi ambao tukifanikiwa kweli, hela nyingi zimewekeza, trilioni 6.7 sio mchezo, lakini ukija ukiangalia sana ile spillover effect, ule manufaa yatakayotokana sasa na mradi huu kwa nyanja nyingine, ikiwa ni pamoja hasa viwanda, ni jambo ambalo linaweza likatusaidia sana, kwa maana ya kwamba gharama za uzalishaji zitakwenda chini, na ujue kwamba wakati tunashindana ama ndani ya soko la ndani au soko la nje, kuna vitu vikubwa vitatu vya kushindana, lakini kikubwa ambacho ni kizito sana katika ushindani ni bei. Na kama tunaweza tukaweka gharama zetu zikaa chini, maanake ni kwamba tunaweza tukashindana kwa urahisi zaidi. Lakini pia tunaweza tukatoa huduma bora ambayo ni nyanja nyingine muhimu sana ya kuweza kushindana, lakini pia kutoa bidhaa ambazo ni bora zaidi au huduma ambazo ni bora kwa maana ya ubora wa ile huduma yenyewe. Sasa kwa hiyo kwa namna yoyote ile tunaona kwamba mradi kama umeme peke yake, mradi hata huu wa usafiri kama nilivyodokeza, ambao unatufanya tuweze kusafirisha bidhaa kwa bei nafuu kupitia reli, lakini hata mradi wa anga ambao unatuwezesha sasa kwa vyovyote vile ama kuleta watalii ama kuchangia katika kuleta mali, bidhaa ambazo pengine zinahitajika kwa haraka zaidi. Yote hii ukiangalia kwa upana wake, na sasa hivi pia kumbuka kuna mradi mkubwa sana kati ya Tanzania na Uganda wa bomba lile la mafuta, ambao na wenyewe licha tu ya ajira ambayo inapatikana sasa hivi, lakini pia utawezesha usafirishaji wa mafuta kwa bei nafuu, lakini pia kwa uharaka ambao kwa vyote vile utanufaisha maendeleo ya nchi.
Katika hatua nyingine amesema anaamini kwamba uongozi wa rais wa sasa wa Tanzania Samia Suluhu Hassan utakuwa wenye manufaa kwa Watanzania kwa sababu ataongoza katika mifumo ile ile ya marais waliotangulia ikiwemo hayati Magufuli.
Sasa niseme kwamba ni vizuri sasa kama tuna kwa kiwango kile ambacho tunamwangalia rais kama kiongozi wa mfumo ambao ulikuwa ukisukuma mambo, tukajitathmini sasa kila mmoja katika wizara yake, katika taasisi yake, katika ngazi tofauti tofauti, kwamba ni kitu gani ambacho tumekuwa nacho tunaweza tukakiita ni legacy, kama tunaamini kwamba ni kiongozi ndiye anamata sana. Mimi naamini kwamba mfumo unapaswa kumata sana, lakini tuangalie sasa ni kitu gani ambacho tumeachiwa na malengo gani tuliokuwa tumeachiwa ambayo bahati nzuri Watanzania wengi wamekuwa kiamini na rais ambaye amepita, na nini sasa tunatakiwa tufanye katika mfumo ule ule ambao sasa unakuwa chini ya rais mama yetu Samia.
Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, mimi ni Maureen Mike wa Mlimani TV, elimu kwanza.